Mbwana Ali Samatta, our most successful player, ni haki kusema hivi. Yes, ipo hivyo, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanikiwa sana kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania. Huyu ni mchezaji ambaye ni kioo, naweza kusema hivi, kwa wachezaji wa hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamecheza barani Uropa. Hivyo ndivyo ilivyo, na hivi sasa bwana bundi linamwandama nyota huyu. Utafahamu tangu msimu wa mwaka 2020-21 pale alipotua Aston Villa na ya pale nchini Uingereza na kuto kufanya vizuri, imekuwa ni sio nzuri sana hali yake hivi sasa, na FENERBAHCE inaripotiwa kuweza kumpiga chini bana, kuweza kumpiga bei. Unafahamu pale barani Uropa bado dirisha la usajili linafungwa kesho bila shaka tarehe 31. Kwa hivyo ripoti zinaripoti kuhusiana na FENERBAHCE kuweza kumtema nyota huyu wa kimataifa wa Tanzania, lakini taarifa ni njema kwake kwa sababu klabu kubwa barani Afrika AL AHLY kutoka nchini Misri inamtaka. What's going on kuhusiana na kapteni wa Tanzania Taifa Stars? Na wakati ikiripotiwa na nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta kuweza kuwekwa sokoni na FENERBAHCE, miamba ya soka la Afrika AL AHLY bwana imeamua kujitosa kwa mshambuliaji huyu anayechezea KRC Genk kwa mkopo hivi sasa akitokea FENERBAHCE pale nchini Uturuki baada ya kukwama kwa mchezaji wa kimataifa wa DRC Congo Jackson Muleka. Unafahamu kwamba AL AHLY walikuwa wanamtaka Jackson Muleka ambaye anacheza Besiktas pale nchini Uturuki pia, na Besiktas hawa walitaka kibunda kirefu sana bwana, na inaripotiwa kwamba AL AHLY wameshindwana na Besiktas. Kwa hivyo imeamiwa kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Ali Samatta, na kwa mujibu wa ripoti mbalimbali FENERBAHCE wanataka kumpiga bei Mbwana katika dirisha hili la usajili kwa kuwa yuko nje ya mipango ya kocha wao Jorge Jesus, na taarifa ziko hivyo, na inaelezwa AL AHLY wenyewe wanataka mshambuliaji wa kati kabla ya kombe la dunia la vilabu. Unafahamu mwezi ujao mwaka 2023 hapo watakwenda kukitwanga pamoja na Real Madrid huko na vitu kama hivyo kwenye kombe la dunia la vilabu. Sasa inaelezwa kwamba wanamtaka mshambuliaji wa kati na Mbwana Samatta ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika na AL AHLY, miamba hii kutoka pale nchini Misri, na mtaka mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club TP Mazembe Genk ya pale nchini Ubelgiji, Aston Villa, FENERBAHCE kwa hivi sasa amecheza Royal Antwerp pia kwa mkopo, na hivi sasa yuko kwa mkopo pale KRC Genk, michezo 13 lakini amefunga goli moja. Si nzuri sana hii kwake. Msimu wa jana akiwa na Royal Antwerp, msimu wa jana michezo 27 goli 5, akiwa na FENERBAHCE 21 msimu wa mwaka 2021 goli, mechi tatu tu aliweza kucheza kufunga goli. Akiwa Aston Villa game 14 goli 1, na akiwa Genk pale ndio unyama wake ulipokuwa, papo kwenye mechi 101 yeye alifunga goli 43. Akiwa TP Mazembe pale 103 kwenye apps michezo ambayo ameweza kucheza aliweza kuweka kimiani goli 60 bana. Na msimu wa mwaka 2010 kama ufahamu, 2011 ndipo ambapo walicheza pale kwa wanyama bana, Lunyasi wekundu wa Msimbazi. Simba Mbwana Samatta hivi sasa taarifa ziko hivyo, na hizo ni personal information zake, ni kwamba hivi sasa umri wake kiukweli kwenye uchezaji unaelekea ukingoni, miaka 30 si mchezo bwana. Yes, tupe mtazamo kuhusiana na Kapteni Amerika, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta aelekee huko afanye uamuzi gani kwa hivi sasa kwa umri alionao, akale pensheni kule China ama Qatar ama Saudi Arabia kama Cristiano Ronaldo. Tupe kile ambacho unakifikiria, endelea kutufuatilia, tutakupa kile ambacho ni bora kwako. Ni taarifa mbalimbali za kimichezo bwana. Karibu sana, hasta la vista bravo.